Siku zote mipango sio matumizi. Unaweza ukaweka malengo yakafika au yakashindwa kutimia vile vile. Itategemeana na namna unavyojiwajibisha kuyafikia malengo yako ili upate mafanikio ambayo ulikuwa ukiyaota. Ndoto ambazo walikuwa wanaziota bado wapo usingizini, hawataki kuamka kwa sababu ya matokeo wanayoyapata. Waliwaita Waarabu wa mahema wa kuhamahama, hawashindi kupata matokeo na watalipa kisasi. Mambo yakawa tofauti katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndio hao hao ambao wamewafanya vibaya TP Englebert Mazembe ambao walitoka sare ya walitoka draw na Msaji ambao wamewafunga Young Africans katika ardhi yao ya nyumbani Julai 5, uwanja ambao CR Belouizdad alimfunga bao 3, yeye akafanikiwa kufunga bao 2. Hali ikoje kwa wana Young Africans? Tupo hapa na NASSORO ambaye alizungumza na kushindwa kuheshimu mpira una dakika 90 ili ajue anatunza akiba ya maneno ya mlinde pale ambapo timu itakosa matokeo. Vipi kaka? Baraghashia imeshindwa kukaa mahala pake vizuri. Uhali gani kaka?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele, watu wote wa stesheni mpaka dakika hii wote tupo salama.
Upo salama kwa muonekano, lakini kuna usalama moyoni kwa matokeo ya Young Africans.
Mimi nipo usalama kote kote mpaka rohoni.
Mpaka rohoni. Young Africans ulizungumza na ukasema mechi ambayo haikupi wasiwasi wala pressure aina yoyote ni dhidi ya Waarabu wa MC Alger, na ukadai kwamba Young Africans haina cha nyumbani wala ugenini, matokeo popote. Kulikoni?
Ule ni mpira. Tumefungwa, tumekubali, timu imerudi najipanga. Kesho tarehe 11 timu itasafiri kwenda Kongo kucheza na Mazembe.
Umeanza kuheshimu sasa mpira,
Hatuheshimu mpira kwa sababu nafasi bado ipo ya Yanga kucheza robo finali.
unajiamini kwa kikosi chako.
Nafasi ya Yanga kucheza robo finali bado ipo.
Young Africans ya kumweka Stephane Aziz 45 za kipindi cha kwanza.
Nafasi ya kucheza Yanga robo finali bado ipo, au unasema ipo?
Mimi nakusikiliza wewe, unasemaje?
Kwa sababu unaona mazungumzo yenu yote mmewatoa Yanga kwenye kucheza robo finali kwa kupoteza mechi mbili.
Mdomo kaka, mdomo ndo unawaponza.
Mdomo hakuna unamponza mtu, hakuna mtu yoyote anaenda kukuambia timu yangu inaenda kufungwa. Kama utamuona mtu huyo duniani, basi ujue huyo akili hana.
Lakini kuna namna ambavyo mchezo unaheshimiwa kwamba bana, kwa aina ya wapinzani tunaokwenda kukutana nao, wacha tusubiri tuone dakika 90, lakini kwa aina ya kikosi chako unatarajia walau mechi itakuwa kwa 50-50 au la, lakini wewe ujipa matokeo kwa upande wako tu na si kwa yule mpinzani.
Jafeti, na kurudia tena, hakuna shabiki duniani yoyote yule timu yake inavyoenda kucheza anakuambia inaenda kufungwa au matokeo yote yanapatikana. Shabiki kazi yake kukuambia timu inaenda kushinda tu.
Kwa unakubali moyoni kwamba Young Africans hii imekuwa mchukucha, lakini nje inabidi ujikaze.
Unavyoona wewe.
Yaani wewe utuambie nafsi yako.
Unavyoona wewe, mimi naiona Yanga ipo sawa na haina shida, kupoteza mechi ni sehemu ya mchezo. Si ushaelewa?
Lakini
Na Yanga imepoteza, bado Yanga itashinda.
mnasema msifananishe kifo na usingizi. Ni kwamba mpo kwenye kifo sasa.
Unavyoona wewe kama sisi tupo kwenye kifo.
Wewe unachagua kuwa
Ila sisi tumefungwa. Hatujafa. Ila sisi tumefungwa.
mmefungwa.
Si ushaelewa? Tuna mechi 6.
Mmesalia na 4, 2 mmecheza.
Sawa. Zimebaki ngapi?
4.
4. Tukishinda zote Yanga acheze.
Alama 12.
Anacheza robo acheze.
Sasa umeshinda kwa mdomo, unashinda uwanjani.
Unaitwaje Yanga? Unaitwaje Yanga?
Ndio nakuuliza, unashinda kwa mdomo, unashinda uwanjani?
Kwani wao walitufunga wapi?
Wamefunga uwanjani
Na sisi tutashinda uwanjani.
kwa dakika 90.
Wao walitufunga dakika ngapi?
Mlichekelea mkaona kundi ni rahisi, lakini nimesikia kauli ya Ally Kamwe akisema mechi ni ngumu na hii ni klabu bingwa, kwa maana ya kwamba mechi mbili ambazo zimewapa matokeo hasi zimewafanya muamini kwamba ushindani ni mkubwa kwa klabu bingwa.
Hakuna klabu bingwa ushindani unakuwa mdogo. Klabu bingwa zote miaka yote ushindani unakuwa mgumu. Sawa. Na hilo Jafeti lisikupe tabu. Sisi mwaka jana tulipigwa mechi moja, tulisuluhu mechi moja. Watu wote walitutoa. Baadaye tukaenda kucheza robo finali. Kwa hiyo subirini, muda utaongea.
Lakini kwa performance ya Young Africans ya msimu jana, wewe ndo unasema watu waliwatoa, lakini watu walikuwa wakiamini Young Africans kwa mwendo walionao, uhakika wa kufikia kule wanakokutaka utafika tu. Sasa vipi kwa msimu huu, mwenendo ambao upo wana Young Africans, bado mnaendelea kuota?
Hakuna mwenendo mbaya wala hauna shida yoyote. Wakati ukifika Yanga itashinda.
Wakati ukifika, wakati ndo huo unakuja, unasafiri kwenda DR Congo.
Yanga itashinda. Sasa subiri mechi ya Kongo ya nyumbani na ugenini ndio utajua Yanga inakwenda au inabaki.
Yanga inakwenda au inabaki?
Utaona kuota kati ya mechi ya Mazembe na Yanga ndio itaamua Yanga anakwenda au anabaki.
Ni mapema sana kulaumu Jelman Mashine ama pengine labda kuanza kumpa maneno magumu. Lakini wanachokiuliza ni kwamba kwa nini hata benchi la ufundi alikubaki na mwalimu msaidizi ambaye atampa muongozo mwalimu mpya ambaye amekuja katikati ya michuano ikiwa inaendelea. Hili linaweza likawa lina athari kwa namna moja au nyingine kwa matokeo haya ambayo yanaendelea kupatikana kwa hivi sasa.
Sisi tumefungwa mechi, hakuna shida ya mwalimu, hata shida la benchi la ufundi. Sisi tumefungwa mechi. Sawa, na mechi na matokeo matatu unavyoenda kucheza, kuna kushinda, kuna sare na kufungwa. Sisi tumefungwa, hatuna haja ya kumlaumu mtu.
Kwa hiyo Yanga inafungwa.
Kwa nini isifungwe?
Sasa mbona mlisema inafungwaje?
Ujue hili swala Jafet unapenda sana kuniuliza. Labda leo nikuweke wazi. Yanga inafungwaje? Ilimbwa siku gani?
Yanga hii mnaifungaje?
Ilimbwa siku gani?
Maandalizi yale ya siku za Mwananchi, yeah.
Mwananchi. Baada hapo Yanga ilienda kucheza na nani?
Young Africans alicheza ngao ya jamii.
Ilienda kucheza na nani? Na nani wa kwanza?
Alicheza na ngao ya jamii.
Alicheza na nani hiyo ngao ya jamii?
Alicheza na mnyama Simba Sports.
Ndo aloimbiwa nyimbo ile.
Kwamba unaifungaje?
Ndo aliimbiwa naye mpaka subiri kwa. Naye mpaka leo kaifunga.
Kumbe ilikuwa maalum.
Nakuuliza swali basi, mbona unakimbia kimbia hapa? Au timu yako?
Alijifunga.
Au timu yako mbona kuogopa?
Alijifunga. Acha kunivisha timu. Tunaulizana maswali.
Basi sio kujiweka.
Alijifunga.
Ukisema kujiweka, Simba amezoea kujiweka. Hata juzi sio amejiweka. Ukisema swala kujiweka, ukisema swala kujiweka, Simba ashazoea kujiweka wenyewe.
Ni katabia. Ukiwapelekea moto wanajiweka.
Wanajiweka, hawana shaka.
Kwa swala ni kuwapelekea moto.
Wao ukiwapelekea wanapeleka wenyewe, hawana shida.
Mambo yanakuwa uzuri kabisa.
Wao usishangae hilo, ndio hiyo ni nyimbo yao. Wale wazee wa kujiweka wenyewe.
Lakini sasa hivi mnakaa roho juu.
Hatukai roho juu sisi ya nini?
Yaani mnaulizana kwamba bana tunatoboa.
Kwa nini tuulizane? Kwa nini tulivyokuwa tunashinda tukuulizana kwa nini tunashinda?
Juma Mwamba alizungumza akasema, nisikilize.
Nakuuliza swali. Kwa nini tulivyokuwa tunashinda mkuuliza mnaulizana kwa nini mnashinda? Hiyo leo mnaulizana kwa nini mmefungwa?
Lazima tuulize kwa nini Yanga hii ambayo ni tishio barani Afrika inafungwa.
Kwa nini ukuuliza Yanga tishio inashinda?
Tayari tushajua ni tishio, lazima ikabiliane na wale
Nyie acheni bwana kututoa kwenye njia. Timu imerudi inajipanga kusudi ikacheze mechi.
Wanaowatoa kwenye njia ni akina nani?
Sana sana waandishi wa habari, maana mmemaliza nyinyi kila kitu. Si ushaelewa?
Zungumza nini waandishi wa habari?
Si mshamaliza kila kitu, mshatutoa ziko kwenye mashindano hatupo, kila kitu mmemaliza nyinyi. Ila baadaye msije kubadilisha maneno yenu. Bakini hapo hapo mliposimama na msimamo wenu. Hii ndio Yanga Afrika.
Timu tishio barani Afrika.
Sawa. Na sisi bado tunakuambia robo finali tunaenda kucheza.
Na matumaini yapo.
Haina shida.
Hayo unasikia huko.
Haina shida.
Wana maneno.
Haya ndio maneno yao, kubadilisha badilisha maneno.
Yaani wewe Young Africans akipita
wao ndio maneno yao, badilisha badilisha maneno. Wao kazi yao kujiweka.
Unakunywa kahawa.
Si ushaelewa, wao kazi yao kujiweka, ndio maana wanabadilisha badilisha maneno. Hii kaa nayo Jafeti. Yanga inaenda kucheza robo finali.
Hiyo acha iendelee kuwepo na sisi tutakutunzia. Itakapofika tutawakumbusha Watanzania. Lakini vipi ambavyo umetazama mechi ya shirikisho barani Afrika kwa wekundu wa Msimbazi Simba na CS Constantine?
Mimi sijatizama mechi.
Hujaitazama? Lile bao la Zimbwe Junior hujalishuhudia?
Mimi sijatizama mechi. Mimi siwezi kupoteza usingizi wangu kwenda kuwatizama Simba.
Walicheza saa 1 kaka, sio usiku sana.
Ndio mimi nishalala.
Ulikuwa ushalala saa 1? Kwa ili goli la Zimbwe Junior ulihadithiwa?
Nimekuambia sijaona, nimelala. Sasa naambia goli la nini limefanya?
Sasa matokeo na
Sasa goli la Zimbwe Junior wakati nimesikia wamefungwa. Sasa goli linasaidia nini wakati washafungwa?
Akumbe umesikia kama wamefungwa.
Goli linasaidia nini washafungwa?
Yaani Zimbwe amefunga.
Jafeti, mwanamume analakia sana kufa na ugonjwa wa ukimwi. Mwanamke anachelewa lakini kufa atakufa. Wewe ukimwona mwanaume kafa kwa ukimwi, mwanamke hawezi kupona.
Kivyovyote atakuwa nao.
Nakwambia tena, ukimwona mwanaume kafa na ugonjwa wa ukimwi, sawa, mwanamke hawezi kupona.
Kwa kumbe ukimwona Young Africans anakufa ujue Simba anafuata.
Utajua wewe sasa.
Ama tafsiri yake
utajua wewe. Mwanaume anaharakia kufa kwa sababu kapata ugonjwa, anafikiria ugonjwa na anafikiria kutafuta. Mwanamke yeye anakula, afikiri kutafuta, anafikiria ugonjwa tu, anachelewa kufa. Mwanaume anaharakia kufa kwa ugonjwa wa ukimwi.
Sasa kumbe Young Africans anawaza vingapi ambavyo mpaka vinamkosesha matokeo?
Mwanaume wewe utakasha kufa na ukimwi, mwanamke akafuata.
Yaani sasa ndo tunauliza Young Africans
wana sasa ulize sasa, nishakwambia anaanza kutafuta na kula mkewe.
Mwanaume anaanza kutafuta na kula mkewe, ndio maana anakufa haraka na ukimwi.
Eh bana, mimi naomba nimuulize Mbukinabe, Burkina Faso, vile ambavyo unamtazama performance yake toka mwanzo wa msimu mpaka hivi sasa, mwenendo wake unakuridhisha?
Hauna shaka yoyote.
Waki Stephane Aziz.
Hauna shaka yoyote, bado mchezaji wa Yanga ataendelea kuwa na mchezaji wa Yanga, ukifika wakati atafunga.
Wapo wana Young Africans ambao wao wanaona wanaumia zaidi kulikoni ninyi ambao mnapata nafasi ya kuongea. Na wanazungumza mnanufaika na mifumo, ndio maana hamtaki kusema ukweli. Hili lina asilimia ngapi kwamba NASSORO unanufaika na 100 200 za Young Africans ndio maana zinakufunga mdomo?
Hii labda nikwambie kitu kimoja. Umesema kuna watu wanaumia.
Sana.
Si walikuwa wanafurahi?
Walikuwa na fly.
Basi ukiwa unafurahi na kutafika kipindi cha kuumia na utaumia.
Sasa kuna
Na utafika kipindi cha kufurahi utafurahi. Ndio maana ya mpira ulivyo. Sikiliza kwa maana ya mpira ulivyo, uwezo ukafurahi kila siku. Kuna muda utafurahi na kuna muda utalia. Kwa hiyo kama anaumia ataendelea kuumia na kuna muda atakuja kuendelea kufurahi. Huu ndio mpira ulivyo. Mpira hauwezi kila siku ukashinda wewe.
Kwa hiyo mnakubali kwamba sasa hivi mnapitia wakati mgumu.
Haina shida, ndio mpira ulivyo. Timu mabingwa wote duniani sasa hivi wanapitia wakati mgumu.
Kwa ule mdomo wa kwamba back to back miaka 10 sasa unaufukia.
Baki tubaki, kwani ligi ishaisha?
Yaani ndo nakuuliza.
Jafeti, Uone Yanga hivi inavyosumbuka, lakini ubingwa bado wake.
mwenendo unaotazama.
Hii kaa naye na hii tunze. Hakuna mtu wa kumpokonya ubingwa ligi kuu Yanga hapa.
Wanajidanganya tu wao wengine.
Wanajifurahisha.
Vipi kwa Englebert Mazembe? Matumaini yapoje? Namna ambavyo unatazama kikosi chako kimetoka kwenye mechi ngumu, vivyo hivyo pia mnakiri wazi kwamba ile pia ni moja kati ya mechi ngumu.
Timu imerudi, imefika salama. Na leo timu jioni itakutana, kesho timu itasafiri kwenda kuelekea Kongo. Mechi itakuwa ngumu, lakini mechi tutashinda.
Ugumu wa mechi unaufahamu?
Ugumu wa mechi upo, lakini mechi tunaenda kushinda.
Hilo wasiwasi hauna?
Hatuna wasiwasi wowote. Upepo ushapita. Na ushapita tayari, watu washatulia, washakaa chini. Tumeangalia tumejikwaa wapi, timu inarudi kwenye njia.
Robo finali muhimu.
Haina shaka yoyote Jafeti.
Na wasiwasi NASSORO hana.
Wasiwasi wa nini?
Yaani si matokeo haya mechi mbili.
Hakuna wasiwasi wote. Kwa sababu gani Jafeti? Huwezi kuwa na wasiwasi. Sawa, kwa sababu ukizoea kushinda, ipo siku utafungwa. Sasa utakuwa na wasiwasi wa nini?
Kwa kumbe wanaoumia zaidi wanasahau kwamba kuna kufungwa.
Ukimwona mtu anakuambiaje wewe kaumia zaidi, sijui unakuja kusema NASSORO, sijui kuna njia anapata, ndio maana bado anaitetea timu. Halikuwa anafurahi. Timu inapokuwa inafanyaje inashinda. Na sasa hivi anaumia timu inapofungwa. Huo ndo mpira ulivyo. Uwezo ukawa unafurahi wewe kila siku. Lazima na wenzako watafika kipindi watafurahi.
Ulipofungwa na Azam ukasema kumbe maumivu ya kufungwa ndo haya, Simba wanavumilia mengi. Umeanza kuyazoea maumivu ya kufungwa?
Maumivu ya kufungwa anazoea Simba, Yanga hawezi kuzoea. Si ushaelewa? Kwa hiyo wao ndio waliozoea, si hatujazoea maumivu.
Na mwezi kukubali aendelee.
Hawezi kukubali yeye. Mwisho mechi za kufungwa Yanga zishakwisha. Wewe kaa naye na kuambia hii kana mechi za kufungwa Yanga zishakwisha.
Zimeshaisha. Kwa hiyo inayofuata ya Mazembe matokeo kama kawaida.
Tutapata matokeo nyumbani na ugenini.
Alama 6.
Haina shaka yoyote.
Tuitunze.
Sita zetu sisi anazo Mazembe za kwenda kucheza robo finali.
Zipo pale.
Nakwambia tena, sita zetu sisi za kwenda kucheza robo finali. Yaani safari ya kwanza kwenda robo finali. Pointi 6 zetu sisi anazo Mazembe.
Afanye afanyavyo.
Iwe mvua, iwe jua. Hii kaa nayo na hii clip itunze.
Ni Kongo sasa, unawaambia nini wana Yanga?
Hakuna shida yoyote. Watu wa kusafiri kwa mabasi wataanza leo kuondoka. Kwa hiyo mtu kama una nauli utasafiri, kama huna nauli utaangalia kwenye TV.
Tiketi yako ipo kaka?
Hiyo sasa unanitafuta ndani.
Yaani tujue wana station hapa.
Siendi, nipo hapa.
Hautaki kwenda na timu Kongo?
Siendi na timu, nipo.
Kwa nini kaka?
Sina nafasi.
Majukumu yamekubana? Kweli kaka?
Sina nafasi ya kwenda Kongo.
Hautaki kwenda Kongo kaka?
Sina nafasi ya kwenda Kongo sasa nishakwambia.
Unajua au unajua kinachokwenda kutokea?
Najua kinachoenda kutokea, Yanga inaenda kushinda.
Sasa wasiwasi wako ni nini kwenda Kongo kaka?
Sasa wasiwasi nimekuambia nina dharura. Sasa unataka nihitaji hapa dharura yangu?
Sasa tiketi yako unampa nani?
Bado sijakata tiketi kwa sababu ningekata tiketi ningekwambia nakwenda.
Au wale ambao na tiketi?
Yaani nimekuuliza, inawezekana tiketi unayo?
Sijakata tiketi. Ila kama anakwenda utasikia naenda.
Au utatoa taarifa?
Kama anakwenda nitatoa taarifa naenda.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Haya, poa.